Na mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni Ifakara katika eneo hili la uwanja wa Taifa ambapo lipo kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Sinai Miracle Center. Kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu mchungaji William Msimbe ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Kumekuwa na mabadiliko makubwa, kumekuwa na mafanikio makubwa katika eneo hili. Hata sisi ACTV tumefika hapa tukashangaa. Mara iliyopita tulikuwepo hapa mambo, lakini tumefika leo mambo yamebadilika, mambo ni mazuri kama unavyotazama jengo hili limekuwa la kisasa kabisa. Sasa ni nini ambacho kinafanyika mahali hapa siku hii ya leo? Kuna tukio kubwa sana ambalo linafanyika hapa ambapo viongozi wa jimbo hili la Morogoro Kusini kusimikwa. Ni kufahamisha tu kwamba jimbo hili limekuwa likiongozwa na Askofu Msimbe ambaye sasa ameomba kupumzika kutokana kutumikia kanisa hili kwa miaka mingi, na hivyo sasa ameomba apumzike, aendelee pia na majukumu mengine ya kanisani kwake pale Mikumi katika mkoa huu wa Morogoro. Na sasa leo ni viongozi wateule wanakwenda kusimikwa, ambapo askofu wa jimbo sasa mpya ambaye anafahamika kwa jina la Ngilisi, lakini pia makamu askofu, lakini pia na katibu ambaye pia naye atakwenda kuwekewa mafuta kwa ajili ya kuendelea sasa kumtumikia Mungu kwa upande wa jimbo hili la Morogoro Kusini. ACTV tuko hapa kuhakikisha tunakufahamisha yale yote ambayo yatajiri kutoka hapa katika mji huu wa Ifakara katika kanisa hili la Sinai Miracle Center, kukufahamisha yale yote ambayo yatajiri kutoka maeneo haya. Na kusihi sana endelea kuifuatilia ACTV kwa matukio mbalimbali ambayo yatakujia kutoka mahali hapa. Na nikufahamisha tu kwamba zoezi lote na ibada nzima hii itaendeshwa na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali, ndiye atakayeendesha ibada hii maalum ya kuwasimika viongozi wa jimbo hili la Morogoro Kusini. Ni viongozi wapi hawa wanasimikwa leo kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo Askofu Msimbe pamoja na makamu wake pale ambapo wameishia. Wamefanya kazi kubwa, wamefungua makanisa mengi, wachungaji wameongezeka, washirika wameongezeka, kazi kubwa wameifanya. Na sasa Ngilisi anakuja kuanzia pale ambapo wao wameishia kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la kumtumikia Mungu katika jimbo hili la Morogoro Kusini. Tafadhali sana endelea kuifuatilia ACTV kwa matukio mbalimbali yanayokujia kutoka hapa Morogoro katika wilaya hii ya Kilombero, lakini mji mdogo wa Ifakara ambapo ni makao makuu ya wilaya. Tafadhali fuatana nasi.
Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Yesu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Shukuru. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Vigelegele kwa mfalme. Hebu nione mtu akimchezea Bwana asubuhi ya leo. Yeye atendaye mambo makubwa, yeye aliyetutendea mambo mazuri. Haleluya! Amen. Tena namshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Mimi namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Haleluya.
Haleluya. Nyanyua mikono yako juu namna hii. Tuna kila sababu ya kumshukuru huyu mfalme. Haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, Lakini